Ingine zamani sana ilikuwa inaambiwa Mungu hakuagi na dustbin ya kuweka maombi. Ile maombi uliomba wakati uliokoka bado hii, bado hii. Na leo watu inaonekana kama tumechoka. Tumechoka kama pastor. Tafadhali msichoke kama mimi. Jana hamkuhubiri bana. Ni mimi tu nilikuwa ninafaa toa hiyo dhabihu nyingi. So niseme kwamba Mungu anakumbuka anything ambao umekuwa ukifanya ama umekuwa ukifanya kwa sababu ya Mungu. Ombi lolote umekuwa ukifanya, yeye huwa anaona. Inategemea maombi ama jambo umefanya kupitia motifu gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umefanya kwa sababu ya nini? Ikiwa unataka kufurahisha Mungu, naye Mungu hakuwagi na dustbin ya kuweka maombi yako, hakuwagi na mahali anaweza weka takataka ya maombi. Yeye anawekaga, na siku moja anakuja anakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Pungia mkono tafadhali. Mundu ndarĩhagwo kĩndũ atekĩte. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unaweza lipwa kama hujafanya, ni lazima uwe umefanya ili uli. Hakuna mtu anaweza sema nagojea nipewe ni thawabu na sijakimbia, sijashida. Naona wale watu wa restaurant kama hajashida na igongwe mara ngapi? Inakuwa sita, eh? 1 2 3 4 5 6, ama inakuwa ngapi?
Tatu.
Eh? Oh, ni tatu. Yuke nyone kana nĩnguonaga unakaa kama mkuu. Kigongwa mara tatu, huyo mtu amefanya nini? Ameshida na anapewa nini? Mshipi. Na unaona jigamba, yes, mimi ndemoru, anapiga kelele sema mimi ndemoru mwanyona mwenyonaga gũkũ no ndĩ mũru, lakini mwenye ambaye hakuwa amefanya practice anashindwa. Sisi na sisi kuna mambo mengi tunakuwa tunafanya, inategemea ni motifu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hata wale watu watakai kutoa fungu la kumi, ndio nakuta wengine wanakuja kulia. Si mtu mmoja ashakunia biashara yangu imeharibika pia. Ni wengine mimi nimekuwa nikiambia mtu enda anza kutoa fungu la kumi. Kwa sababu gani? Si maombi inatakikana. Fungu la kumi ukitoa, kazi yake ni kulinda vitu zako zote. Vitu zako haziwezi haribika. Umeajiriwa sawa, fungu la kumi italinda mambo yako. Ni kulima umelima, fungu la kumi itazuia kwekwe na madumadu kukuja kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Malaki, nijaribuni nyinyi mimi muone kama sitaweza kujaza ghala zenyu na mifuko zenyu hazitakuwa zimetoboka. Lakini mkifanya hivyo, mifuko inatobokaga. Nakuta mtu ni mgonjwa, zile pesa angeleta kanisani napeleka hospitali, mwana hiyo hite tuitukagure kaweno, ama mnapigia daktari simu. Sababu gani? Nakataa kutoa. Acha na mambo ya kutoa, maana hiyo itafanya watu wasikie vibaya. Undu wothe waneka Ngai nĩokaga agakuririra na agoka agakuhingĩria. Mwathani arogocwo. Tutire hĩndĩ tũngĩtiganĩrio nĩ Ngai. Vile maadui wanatuacha, hatuwezi tukawachwa vile maadui wanafanyaga, wanatuacha. Hujaiona mtu ambaye mlikuwa mnapendana kidogo tu, mkikosana kidogo anaenda, ana shughuli na wewe, anakuacha kwa stage. Hivyo si hivyo Mungu wetu anafanyaga. Yeye anakaaga na wewe. Biblia inasema kwamba ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ambia jirani yako, hakuna siku Mungu atasahau na wewe. Haleluya. Wengine wakisahaulika, wewe hautasahaulika. Mungu anakaa akikuangalia tu. Biblia inasema kwamba yeye ametuchora katika nini? Katika wapi? Viganjani mwake. Yeye anajua tu Karuma anataka nini, Javas nafikiriaje, anakaa namna gani, yote iko. Ndio naona watu wengine, mwimbaji mwingine alisema ndiratiri igũrũ mwathani wakwa, gĩthimwo maũru na mawega makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe. Nĩ Kwĩragwo atĩa? Ũru ũnyihe, mawega maingĩ maingĩhe. Sisi na sisi lazima Mungu huwa anahesabu every day vile unafanya. Kila siku vile unafanya, unaongeaje, tabia yako ni gani? Ona unaona mũndũ akĩbũrũtia atĩ nĩ arakara, fanya fanya, inaandikagwo tu, ati umekasirika na umeanza kufanya vituko kanisani, inaandikagwo tu na Mungu. Siku hiyo ulifanya hivi. Ona oe moko, anakumbuka. Malaika analetaga kila siku kwa Mungu. Kama vile treasurer anapelekaga pesa. Anaangalia hii ni ya nini ya nini, anaandika saini inawekwa pale, anaandika petty cash, invoice, mambo kama hayo. Hivyo ndivyo Mungu anakuwa ametujua. Ikiwa mambo yako ni mzuri, anakuja na kulipa. Haleluya. Hawezi akakulipa kama hujafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama mambo ni mzito, sawa tu, tuinue mikono hata kama tutainua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchelewa kanisani, unakuja kama umechelewa na unatoka hapa chini. Bado hiyo inaandikwa. Alichelewa akifanya nini? Nĩ mbũri ngũheaga irio kila tene. Nini kama malaika. Nĩ ngũkũ ngũheaga maĩ ũkĩra tene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulipewa kazi gani na Mungu? Anakuja kuangalia. Na ujue inaandikwa. Wewe ni usher, unakuja saa ngapi? Wewe ni praise and worship team, umejitakasa bado uko sawa? Wewe ni nini ingine? Wewe ni chairman wa wapi? Wewe ni chairlady wa wapi? Wewe hivyo hivyo. Hiyo mambo yote Mungu huwa anaangaliaga. Kuna kamukoa, kamukoa ni kusema kuna kamba inakuwaga imeandikwa ile ya kamera ya zamani, inazungukaga hivi ikiandikaga ikiandika ikiandika ikiandikaga. Wale wanaenda supermarket, naona kihesabiwa kila kitu. Kuna karisiti kanatoka ndani kanakuja, si ni kweli? Katakata unapatiwa. Hivyo ndivyo mambo yetu inakuwaga. Ulipewa kazi gani na Mungu katika nyumba yake? Unafanyaga. So ili wengine wakilipwa, wewe usilalamike. Usilalamike. Ukiona wengine wakilipwa usilalamike. Kuna mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Abrahamu tukisoma katika kitabu, katika neno la Bwana, katika Genesis. Genesis ndio inaitwa Mwanzo. Mwanzo 22 inasema ya kwamba naye Abrahamu alikuwa mtu ambaye anapendwa na Mungu. Nisikilize kwanza sana kitabu naenda kusoma. Mtu huyu wa Mungu anaitwa Abrahamu alikuwa mtu anakaa hivi na Mungu. Abrahamu alikuwa mtu anaongea na Mungu. Si kwa sababu alikuwa na ndevu mzuri, si kwa sababu alikuwa na kimo nzuri, ni kwa sababu maisha yake na Mungu ilikuwa baba tu. Sio kulala umekwasika kwa sababu ya mambo fulani, si kuamka umekasirikia watu wengine, si kazi ya Mungu unaiangalia tu, si kwako nyumbani hata kuna kaa fokothari, kaa vizuri, ili Mungu akikuja analeta baraka, ili malaika kila siku akiandika anaandika. Abrahamu alikuwa mtu mzuri. Tukisoma hiyo inasema ya kwamba na siku moja Mungu akasema nataka kujaribu nani? Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngai akiuga nĩekwenda kugeria ũ? Ibrahimu. Na wakati alisema nataka kumjaribu, akamwambia chukua mtoto wako, enda ukanitolee dhabihu. Kama leo tuulize nani? Tuulize Mose. Mose, huyu mtoto wako Mungu akihitaji saizi, na ni wewe utaenda kukachinjia pale. Ile kamlima kako wapi? Kale kamlima karefu sana. Si wameangalia mtoto Jehova. Amesikia tu kachinjwa akakaangalia. Ni mlima gani iko hapa Mose? Ni hii iko hapa? Mungu akwambie uende pale utoe huyu mtoto. Unaona kana kuangalia, uende ukakatoe sadaka na ubebe kisu na kila kitu. Si unaweza fanya haraka sana? Okay, ukweli. Si unaweza fanya haraka sana? Bwana Yesu asifiwe. Sio? Si unaweza ruhusu? Kaenda kanini? Bwana Yesu asifiwe. Nenda itai no itekere. Yarega. Mama Chebet, unaweza kubali? Si ndio? Ni Mungu tu amesema. Si unaweza kubali? Aha. Na ni wewe utaenda na kisu kanini? Hivi. Si yeye akaambiwa chukua mtoto wako Ambaye ni wa pekee. Anaitwa nani? Isaka. Kifuata si unaweza kubali? Hata yeye amekataa. Niwaambie nani anaweza kubali? Niwaambie ni nani? Jogoo anaweza kubali, si kweli? Hana atakataa nani? Na hana. Ndio tunasema anaweza kubali. Wakiwa na karuma anaweza kubali. Pigia Bwana Yesu makofi. Nimetime zaidi nataka kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta mtu unaona hivi unasema hivi. Hivyo hata fungu la kumi kutoa ni shida. Ama matoleo mengine. Sitaki kukufinyilia, lakini hivyo ndivyo inaendaga. Hivi hutaki kufanya hivi, hata hapa hii na hii kidogo ndio unakuta watu wanakataa kabisa. Olea Yesu roho, hata kama nini leo ni mkali. So baraka hazikujai kwa sababu ya kuitwa umeokoka. Hapana, zinakuja kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa Mungu. Akaambiwa chukua mtoto yako, huo mtoto tumekataa. Mimi naweza fikiria kama naweza toa Muthoni. Muthoni. Lakini si anaweza anza ng'ang'ana nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi akaambiwa chukua mtoto wako, enda. Lakini nashukuru Mungu. Musa, ujue usiambie Shiro ukiwa hivyo. Juu naye Ibrahimu hakuambia mke wake. Alichukua tu mtoto na watu wa kazi. Biblia inasema ukiteremka inasema akachukua mtoto yake, akachukua pamoja na punda zake na watu wa kazi na kijana. Akamshika mkono. Imagine kakitembea ndio mnaambiwa ukatoe. Na nikakubwa kanaongea kako standard 3 ama 4. Naenda. Ama tutoe kifu. Baba tutoe kifu. Amekataa. Akakabeba, akakapeleka, wakaenda. Na wakiwa njiani, mtoto anauliza baba yake, "Daddy, kuni tuko nazo. Tuko na kila kitu mpaka moto. Hata kisu si uko naye?" Baba akamwambia, ndio hii. Kisu iko hapa. Ndani maraba kani kahiũ ndĩronania. Ndio hiyo kisu. Ndio hii. Hamjuagi nakuwa na kisu? Ndio hii. Tutajaribu. Na saa ile wanaenda, Biblia inasema ya kwamba saa ile mtoto aliuliza baba yake. Baba yake alimwambiaje? Mungu atafanya nini? Mtazama Biblia. Sisomi, ni hapo sitaki usome. Biblia inasema Mungu atafanya nini? Atajipatia. Pigia Bwana Yesu makofi, kumbe unasomaga. Hata kama hukujua ni wapi, piga tu makofi. Mungu atajipatia. Basi wakaenda. Saa ile wanaenda juu. Biblia inasema kwamba naye mtumishi wa Mungu Abrahamu akawacha hapo watu wa kazi na punda, lakini akabeba kuni na moto na mtoto. Wakaenda pale mlimani. Mlima hiyo ilikuwa inaitwa Moria. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda pale juu mlimani. Na wakati walienda pale juu mlimani, akachukua kuni, akatandaza. Kijana amekaa tu pale, anataka kuona vile mzee atafanya. Akatengeneza kuni vizuri. Sijui kama ni mafuta taa walikuwa naye. Nindemenya ni mtu tunapelekana. Akaweka kila kitu na mawe akaweka vizuri na kila kitu. Alafu akastukia kijana. Kap. Kakafuga vizuri. Baba ni aje? Kale kindani. Kakafuga mu. Kale nie. Kaongeleshwi, mzee anafuga. Kafuga vizuri. Sasa hivi akawekelea hivi. Unajua sasa kawezi toka sababu mikono imefungwa, miguu imefungwa. Sasa kanafanya tu hivi kama kakuku. Akachukua kisu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wakati alichukua kisu akitaka kuduga sasa mtoto, juu amekashika sasa vizuri. Na no nginya agerie na hinya nigetha kahiũ gathi gatonye kama kameingia kabisa. Sasa ile ameinua hivyo, Kitu gani kilitendeka? Eh? Sauti ikatoka. Leo tunahubiri vizuri. Sauti ikatoka. Ikatoka wapi? Ikaitana mara ngapi? Hukujua ngapi? Ikaitana mara tatu. Abrahamu. Angalia. Hiyo sauti ni kama ilikuwa kama hiyo yako nafikiri Jobu. Abrahamu. Na mara ya tatu Abrahamu ni kama hapo hapa. Akaambiwa usijaribu kumdhuru mwanao. Nafikiri alisikia kajasho akasikia ni madimba na kage. Sasa akangojea what next. Sasa hajui. Mungu akamwambia nimeona unanipenda. Si ni Genesis 22 tunasoma? Hiyo ndio tunasoma. Unangojea mpaka nisome? Ndio hiyo ninasoma, tunaendelea tukisoma. Kidesturi kinakwisha leo. Na kutoka hapo wakati sasa aliambiwa usiguze mtoto yako, akasikia kabaridi kameingia. Juu hajui what next. Mtu mtiifu ni mtiifu. Anagojaga anything vile Mungu atasema afanye. Akaweza kusema ya kwamba Mungu akamwambia kwamba tafadhali angalia upande wako, upande gani? Akaangalia na akaona mwanakondoo pale katika bush ameshikwa pembe zake na hizo miti miti. Akaambiwa, na ni mwenye amenona, akaweza kuchukua mahali alikuwa ametengeneza dhabihu. Mtoto amekaa tu mahali ambaye alikuwa amekaa pale, akaweza kuchukua ile mbuzi ama ile kondoo, ameichukua ameileta hapa, ameilalisha na akaitoa dhabihu. Saa ile ametoa dhabihu, Mungu akamwambia yeye mwenyewe akaona mahali pale, hata sasa Mungu anajipatia katika mlima. Ona leo Ngai no, katika hii mlima ni mlima ambaye ni ya kupeana, ni mahali Mungu anapeanaga. Praise the Lord. Hallelujah. Na kutoka hapo Biblia inasema ya kwamba, wacha tusome sasa hapa chini. Tusome wapi? Tusome 8. Ibrahimu, hebu nisome Dennis. Soma 8. Mwanzo 22. Si tulisema? Yeni 22 soma 8. Inasema
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Enda 14.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
15. 15.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu.
Sikiliza vizuri hapa 15.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki.
Katika kukubariki
nitakubariki. Na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Fikisha tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hapa, utaenda kujisomea hiyo Biblia vizuri. Utasoma hiyo Genesis 22, utaisoma vizuri sana utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inasema kwa baada, sema baada. Baada ya Abrahamu kutii vile Mungu amemwambia, naye Mungu akaona huyu si wa kucheza na yeye, anakubali kufanya anything I say, kila kitu ninasema yeye anafanya, na nimeona ni mwaminifu. Nilimuingiza kwa majaribu kama ile pastor ameingiza watu kwa majaribu hapa, wakaanguka. Yeye hakuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akakubali kufanya na kuchukua mtoto kwenda kumtoa dhabihu huko, na ndio maana Mungu ameweza kumpatia hata mwanakondoo mwingine kwa sababu amekubali. Baada ya hayo, Saili alimaliza kutoa dhabihu, Biblia inasema kwamba Mungu akaweza kumwambia, kukubariki nitakubariki na uzao wako utakuwa mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni kama nyota wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Fungia mkono mpaka mahali tumefika. Baraka hazikujagi tu kwa sababu unasema amen, nimeomba na niamini. You must do something. Ambia jirani yako, you must do something. Mwambie lazima nifanye jambo. Tamurore, murore tiga kundu atamurore mwire lazima ufanye jambo kama unahitaji baraka katika jina la Yesu. Abrahamu alibarikiwa kwa sababu ya kuwa mwaminifu. Kutoka mwanzo wamepelekana na Mungu, wamepelekana na Mungu mpaka imefika pale. Hata ukitazama hata pale nyuma, wakati yeye alikuwa na huyu mke wake na hapati mtoto, bado alikaa kwa Mungu. Haleluya. Bado alikaa kwa Mungu. Walikaa na Mungu. Hata wakati mke wake alimwambia badala uzee yote, si huyu msichana wetu wa kazi, si anaweza kutupata mtoto. Ukiangalia hapo juu utakuta tu vile aliweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikimbizana na Mungu hivyo hivyo, na kutoka hapo Mungu akaja akambariki. Unaona mashughulirio, hiyo ni Kiswahili bado, mashughulirio. Mungu aliweza kuja na kumbariki na akasema ya kwamba wewe nitakubariki, kama nikubariki unasikia Mungu vile anatamka hiyo neno ni mzito sana, kama nikubariki nitakubariki. Na ukisoma kwingine utakuta akiambiwa kwamba yeyote atakubariki nitambariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatafutaga baraka tunakosa kuelewa zinatoka wapi. Uwe mwaminifu na Mungu kwa mambo yako yote, kwa huduma yako na mwito yenye umeitwa na Mungu, naye Mungu atakuja atakubariki. Ngai ndarathimaga mundu uikarite thi, mundu muguta, mtu ambaye ni mvivu hawezi barikiwa na Mungu. Hata Biblia inasema kigũta nĩ kĩru. Kama wewe ni mwimbaji, acha kukuaga mzuri Sunday hii, Sunday ingine umelegea, Sunday hiyo ingine. Kaa mwaminifu kama Ibrahimu mpaka dakika ya mwisho uone baraka vile zitakuja. Kama wewe ni Asha, usiwe mzuri tu dakika moja, dakika mbili umekwasika ama umekuwa hivi vile unataka. Usiwe kama ni intercessor, usiombe siku mbili tatu, ya tano uanze kusema na mahoya maya nihoire muno, tai maombi nimeomba, uache. Ibrahimu alikaa na Mungu hapa kwa hapa, bampa tu bampa, mpaka akakuja kubarikiwa akiwa peke yake. Imagine arathimirwo na mutumia atekumenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sijui kwa nini wazee huwa wanabarikiwa kama wamama hajui. Mama wanajua baadaye. Uliza wa kwanza, ni Ibrahimu, mke wake hakujua amebarikiwa juu alichukua mtoto akaenda huko juu. Si ni kweli? Mke wake alijua? Alijua baadaye. Alijua baadaye. Baada ya mtoto kurudi na baba yake, ndiye alifahamu yale maneno iliambiwa. Kuna mzee mwingine, baba wa nini? Samson. Si Biblia inasema kwamba alibarikiwa kama hajui akiwa kule shambani. Manoa alibarikiwa kama mama hajui, sababu nitaka kumenyana na kutaka kujua huyu Mungu. Mke wangu alikuwa ananiambia ati anamuongelesha, hata mimi wacha nijue, isikuwe ni mzee ingine na hapa. Na akiwa huko shambani, Mungu akaja akamtokea akamwambia, ni mimi na nimekubariki, mtoto wako atakuwa mnadhiri hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu mwenyewe ni mwanaume. Siku ile Yesu alienda kubadilisha divei.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama nakuja Kiriaga. Tu, wacha tumie Mama Dennis. Dennis, unaona vile watu wako? Pombe imekwisha, kila kitu imekwisha. Alimwambiaje? Mama. Si mnasomaga Biblia? No nginya njuge. Alisema mama, wakati wangu. Na wakati walikuwa nalia wamama wengi mpaka mama ya Yesu pale juu akienda msalabani, Yesu aliwaambia aje? Hawa mama wanalia, "Oi Yesu, tunakuhurumia. Hata imetoka damu hapa. Nimeona umegongwa vibaya. Hata nguo yako imeraruka." Aliwaambiaje? Endeni. Imagine mpaka mama yao alikuwa hapa. Pigeni makofi wazee. No, wazee wajipigie makofi. Yaani lakini mnatupenda. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akibariki mtu anambariki kwa sababu ya vile amefanya. Sababu hapa watu hata kuna harusi zitaanza kufanyika hapa nyingi nyingi. Piga Bwana Yesu makofi. Unafikiri mtu ataoa mtu mwenye hataki? Si mtu ataoa mwenye unataka? Ama kifuta utaletewa na mama? Kaishana ya kutoka na huko kienda sana. Sikubali, jitafutie. Bwana sio sana. Ni kazi. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono ye. So vile unafanya, tia bidii. Mungu akuja kubariki hapo. Hiyo kabiashara tia. Na ukitaka kazi isimame vizuri, tolea hiyo kazi nini? Fungu lake la 10 ili kapanuke. Soma Malaki. Kila mtu akienda asome kitabu cha Malaki, akienda nyumbani, sio saizi, sio saizi. Homework, enda soma uone vile inasema. Inakuambia vizuri. Na ili Mungu aweze kutubariki ni lazima tuwe aminifu. Yesterday wakati tulitoa hilo, tuliweza kumalizia. Naweza wacha sasa. Bwana Yesu asifiwe.